Diamond yuko South Africa na jana tuliona klipu zinazosambaa. Aka Diamond wanasema alienda wengi wanasema sio alienda kumtembelea binti yake Tiffah, akakutana na wanafunzi wenzake wanavyomlaka. Then kuna nyingine yuko street, mashabiki si wanafunzi wale wanavyomkimbilia, wanatamani kupiga naye picha na vitu kama hivyo. Diamond ukija kwa wasanii wanaotoka nje ya South Africa, wanaotoka nje ya South Africa, miongoni mwa wasanii wanaoheshimika na kukubalika South Africa ni Diamond. Wanakubalika na wanafahamika Diamond. Kwa sababu ya nini? The Young Famous and Africa, ile reality show ile. Young Famous and Africa ile ilikuwa ni noma. Ile ndio reality show ambayo ilimtambulisha Diamond sio tu South Africa bali Africa na duniani kote. Na kitu ambacho Diamond amekubalika kwenye reality show ni uhusika aliyovaa kwenye ile reality show. Mimi nilienda South Africa nikafanya baadhi ya challenge pale. Watu ukimuuliza kuhusiana na Tanzania, unajua vitu hivi kuhusu Tanzania hizi Diamond, Zanzibar. Huo ndio ukweli. Utabisha tu kwa sababu wewe ni mbishi. Kama sio Diamond ni Zanzibar. Ukimwambia tu mtu kutoka South Africa, mimi natoka Tanzania, yeye anachojua ni Zanzibar. Oh, nataka kwenda Zanzibar Tanzania. Nikija Tanzania nataka kwenda Zanzibar. Diamond, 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 vitu viwili ndio vinatajwa. So kwa Tanzania vitu ambavyo ni maarufu ukienda taifa, nataja taifa la South Africa, ni Diamond Platnumz na Zanzibar. Nenda hata sasa hivi uliza. Wewe nenda sasa hivi uliza South Africa. Fanya challenge kama kuna mtu anabisha. Fanya challenge South Africa, Pretoria, Johannesburg, Cape Town, wewe fanya popote tu, Durban, Port Elizabeth, uenda kafanya challenge. Watakutajia Diamond Platnumz au Zanzibar. So mimi nilivyoona zile clip, na mimi na clip ya mshikaji kutoka South Africa, tumeenda kunyoa saluni. Ambaye akasema, oya, nyie mbona hiki Kiingereza sio cha South Africa, nyie mnatoka wapi? Ambaye sisi tunatoka Tanzania. Akasema, oh, Tanzania. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz. Mnyamwezi anajua kuvaa nini. Akamsifia sana mshikaji. Uimbaji wake. Then ile reality show ya Young Famous and Africa ile ilikuwa noma. Ile Diamond aliplay role ambayo ni playboy kwenye ile reality show. Mshikaji fulani yani apenda mademu yani, unajua apenda totos. Ile blaza. Na ukienda huko kote ukimwambia unatoka Tanzania, huwa wana feel like Watanzania tabia ni kama za Diamond wote. Yaani wanamwambia, nyie Watanzania nyie Diamond, nyie tabia kama za Diamond, Diamond, Diamond. Ile role aliyoplay Diamond. Ile ndio ilikuja, yani ile ukienda South Africa watu wana feel like Watanzania wote kama Diamond, yani nyie wote ni maplayboy. So katika kitu kilimfanya Diamond kuwa maarufu sio hata nyimbo, ni ile reality show ile. Of course nyimbo zimechangia, lakini ile reality show ilimfanya Diamond akafahamika South Africa, akajulika kwa sababu ile reality show kwao kule ni kubwa, ni kitu kikubwa vibaya mno. Then nimetaja viwili vingine ambao ukienda South Africa wanakutajia ni Chaba Chaba, wale washikaji wa Hadzabe wale, na Dudukwe. Hey, wanamkubali, wanamfahamu na wanamheshimu kwa sababu ya ile reality show sana, sababu wanaamini mshikaji kwenye ile role alionyesha uhalisia, hakuact. Yani ndo yeye, yani yule ndo alikuwa ni yeye. Umeelewa? Yani yule ndo alikuwa ni yeye yani. Na vile vitu South Africa wanapenda. Yani South Africa maisha yao kuhusu mambo ya mahusiano. Yani South Africa kuhusu swala la mahusiano ndio yani si nisemeje. Yani ndio maisha yao yani. Wanapenda vibaya. Kwa akienda mtu ana play ile role ile kwamba ya kiume ile jamaa anapenda watoto na nini. Yani ndio ugonjwa wao yani. Yani Diamond kama alichezaga akili akajua South Africa wanapenda nini. South Africa wanapenda sini za hivi za mapenzi. Akaichukua sini ya mapenzi. Mwanamke atikajitongeza, mshikaji anatongoza tu. Sasa wa South Africa wao amewamaliza vibaya mno. So jana nilivyoona zile clip, nikaona Diamond of course, yani sehemu zake hizi. So nimeona pia clip wana shoot video. Naelewa? Mto, ya Simba napenda chini man.
Hasa nipende wapi man. Na hiyo ngoma light wa South Africa wangekuwa wanajua Biggie kaimba nini. Sasa yule ndo angewamaliza. Yaani yule ndo angeendelea. Yaani wangekuwa wanajua yani Kiswahili kwamba Biggie kaimba nini pale kwenye ile ngoma. Simba napenda chini man. Asa nipende wapi man. Naelewa vizuri eh? Mtoto kasimama dede. Yaani wangekuwa wanajua hata mashairi ya ile ngoma. Yaani pale ndo wangewamaliza kabisa kwa sababu yani wanapenda sana sini za vile South Africa. So wameshoot video, of course nimemwona vocalist yuko pale. Nimeona baadhi ya wasanii wako pale. DM Force of course sijamuona, lakini najua atakuwepo. Kiukweli moja ya ngoma ambayo ime break the net ni ile ngoma. Kiukweli, yani na wasanii wengi huwa wanatoaga vionjo kupima upepo wa mashabiki. Yaani msanii akitoa ngoma akapima upepo kwa mashabiki wanaupenda huu wimbo. Blaza, imeisha. Angalia Diamond, hii ngoma inaweza kawa ya kwanza kutoka kuliko ngoma na Trey Songz. Niamini mimi. Hii inaweza kawa ya kwanza kutoka kuliko ngoma na Trey Songz. Kwa sababu hii mashabiki yani hii imepokelewa kwa sababu hii this is your sound, yani ni sound ambayo ndio sound inayopendwa sasa hivi kama ile ya mapiano yani. Naelewa? Imepokelewa vibaya na nimeona mpaka South Africa wanafanya challenge ya hii ngoma. Yaani ngoma inapigwa challenge South Africa Bongo. Hili goma likitoka, mimi nafikiri linaweza kuja kufikia ukubwa wa Komasava. Of course sijui, yani siwezi kutabiri, ila nahisi kwa namna lilivyopokelewa, sound yake, uandishi wa Diamond, melody, everything. Hii inaweza kaja kuwa ikafikia level ya Komasava. Inaweza kuja kufikia level ya Komasava ya Diamond. Ili goma likitoka ili. So kwanza wasanii ambao wakashiriki ni wakubwa South Africa. Yaani wasanii ambao South Africa wanasikilizwa yani kwamba yani unajua wale wasanii ambao hata wao wanasubiri anatoa ngoma lini. Kwa mfano kama Foka au DJ Maphorisa. Yaani kila mtu anasubiri anatoa ngoma lini. So ni wasanii wakubwa ambao mashabiki wao wanawasubiri. Ukija Tanzania, Diamond ni msanii mkubwa East Africa huku na wapi? Afrika Mashariki na Kati. So maana yake ni goma ambalo litaenda kusumbua sana. Hili litasumbua mzee. Yaani wala tusiongee unafiki. Yaani sijui Diamond analiachia lini kiukweli. Hili goma litasumbua. Yaani hili goma ndo linakuja hit song nyingine baada ya Komasava kutoka kwa Diamond. Mimi naitabiria hii itakuwa ni hit song duniani hii ngoma. Sijui labda nini kitokee. Hili litakuwa hiti. Yaani hii yani haihitaji hata kuzungumza brother. Hii itakuwa ni hit. Hit yani. So vuta picha. Ndo maana Diamond kasafiri kaenda kushoot video huko huko. Kaenda kushoot. Sasa sijui ni la Diamond au Diamond kashirikishwa. Hapo ndo sijajua. Sijui ni ya Diamond au kashirikishwa. Ngoja tusubiri itoke tuone imekuwaje. Of course ni mimi nilizungumza jana na juzi nikasema Diamond ni msanii pekee sasa hivi. Diamond ni msanii pekee Afrika Mashariki. Akitoa ngoma kila mtu atahisi kuna mabadiliko kwenye mitandao. Akitaka kuachia ngoma au akitoa ngoma kila mtu atahisi mitandaoni kuna mabadiliko, kuna kitu kipya. Diamond akiachia ngoma amechafua mitandao ndani ya siku moja tu kupitia verse yake, na hapo hajafanya promotion. Hasa subiri litoke alafu afanye promotion. Hapo ndo unapowachaga wasanii wenzake kwa kujua kucheza na akili za watu. Hapo ndo unapowacha wasanii. Angalia hata juzi, kila anayepost kuhusiana na wimbo Diamond anarepost. Wasanii wangapi wanafanya vile? Tayari unaifanya ngoma iwe viral, ingia kwenye trends digital, hasa Instagram. Page yake ni kubwa, kiriposti tayari inaendelea kuroll kila kona. Naelewa? So ni mshikaji pekee ambaye akiachia ngoma blaza, kila mtu atajua Diamond kaachia ngoma. Anajua kucheza na mitandao, anajua kufanya promotion kabisa.